Hello. Na kama kitu cha usherati tunafika mahali uko kwako tu kwa ndoa yako. Na kwa kufikiria tu huyu ni kama mke wangu kama si mzuri, au mume wangu kama si kama mimi ni kama hapana. Kama wazo kanakuja kuanza kusumbua, ni kwamba ufanye step nyingine. Unapoona mambo kama yanakujia, jua ni mambo ambayo nilikuwa nazungumzia leo. That is darkness. Inafungua patterns. Generational patterns. So ndio mkono uinuke na uweze kuangaza. Haleluya. Usiinuke kwa penyewe, anza kupiga hatua na Mungu atakusaidia. Kama kuna msomaji amefika pale Marko Mtakatifu 10:46. Personal decision. Uamuke na usonge mbele. Mmoja amefika pale? Yes. Kwa screen. Tusome kwa pamoja basi. Tusome sote pamoja kwa hiyo screen. Twende. Ehe.
Alipokuwa akiondoka kutoka Yeriko, pamoja na wanafunzi wake, na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Ehe. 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 Yes. Ehe. Ehe. Imekwama. Ehe.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake akisema, Mwana wa Daudi, Yesu, nirehemu.
Yes. Ehe. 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 Endelee.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, Lakini akazidi kupaza sauti,
Ili anyamaze. Persistence. Ehe.
Mwana wa Daudi, unirehemu.
Yes. 49.
Yesu akasimama akasema,
Ehe. Mwiteni. Wakamwita yule kipofu.
Wakamwambia,
Ehe.